Yes, hello guys, hapo upo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi zaidi zaidi. Wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilitikisa zaidi kwa mitandao ya kijamii ndizo story pekee tutawajuza ndani ya Kalizawiki. Story ya kwanza inayo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii ni hii hapa. Ikiwa leo ni Julai 7, dunia inaadhimisha sikukuu ya Kiswahili duniani ambayo siku hiyo inaitwa Saba Saba. Kwa sasa lugha ya Kiswahili ndio lugha inayozungumzwa zaidi katika bara la Afrika ambayo ina wazungumzaji zaidi ya milioni 200 duniani kote. Ikiwa leo ndio sikukuu ya kuidhinisha siku ya Kiswahili duniani, Rais wa nchi ya Burundi Evariste Ndayishimiye awatakia wazungumzaji wa Kiswahili wote sikukuu njema. Hapa nikijaribu kumnukuu aliyeandika haya yafuatayo: zaidi ya kuwa ni lugha, Kiswahili kinaleta pamoja utamaduni mbalimbali na tena ni chombo cha kuimarisha umoja wa jumuiya yetu. Nawatakia nyote hususan dada zangu na kaka zangu mnaoongea Kiswahili siku njema ya Kiswahili duniani. Huyu ni Evariste Ndayishimiye, rais wa Jamhuri ya Burundi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. So haya ndio maneno ya rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye. So na sisi Isanamu Media tuwatakia sikukuu njema ya Kiswahili duniani, yani siku ya Saba Saba. Ebana, story nyingine iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa. Lebo kubwa hapa nchini Burundi, Bantu Boy Entertainment, ambayo ipo chini ya mwanamuziki mkubwa hapa Burundi Big Fizzo Big Farious, yatangaza rasmi tamasha lao ambalo wao huliita Festival de l'Independance Third Edition, yani muhula wa tatu. Kupitia mkutano na waandishi wa habari, Mugani Desire au Mugani Desire maarufu kama Big Fizzo alieleza kuwa lengo kubwa ambalo liliwafanya waandae tamasha hilo ni kufikisha sehemu husika muziki wa Burundi kwa watu wote na hata kwa raia wadogo wadogo katika mikoa mbalimbali nchini, lakini pia ni kusherehekea na kuupa thamani uhuru wa nchi yetu pendwa ya Burundi na kuwasapoti pia wanamuziki wapya ambao ni New Generation. Ikumbuke kuwa hii ni mara ya tatu kwa tamasha hili kuandaliwa, na mwaka huu walipangilia kuanza tarehe 7, 8, 9 mwezi huu wa 7 mwaka 2023, na maeneo yenyewe ni mikoani Gitega, Ngozi, lakini pia na Bujumbura. Na wanamuziki watakaoshiriki kwenye tamasha hilo ni Lolilo Simba, Mr Champagne, Shan Queen, Jacques Rangunda ambaye ndio aliibuka kuwa mshindi wa shindano la Nani Ndaririmba mwaka jana. Big Fizzo pia ataperform and many many more. So hii story ndio story vile vile iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. So story nyingine ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa ya Sat B kuachia wimbo wake mpya. Hatimaye mwanamuziki Sat B aachia wimbo wake mpya wa Kidding, tayari upo kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo anaiposti huko mitandao yote ya burudani. Kupitia kwenye mtandao wake wa Facebook aliposti maneno kwa Kiingereza na kujaribu kueleza kwa kina zaidi kuhusu ujumbe aliohitaji kufikisha kwa wapenzi wa muziki wa Buja Flavor. So acha tuone namna gani mashabiki zake na watu wengine watakavyoupokea wimbo huu wa Kidding wake Sat B, Satura Mabafi na Mabuye. So na hii ndio story ya mwisho ndani ya Kalizawiki zilizo trend hapa nchini Burundi. Punde tu tunashambulia zile story ambazo zilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi. Yes, karibuni sana ndani ya Kalizawiki kimataifa zaidi. Acha tuanzie nchini Nigeria. Yemi Alade amjia juu shabiki aliyemuumbua. So hiki ni kichwa cha habari kilicho trend huko nchini Nigeria. Mwanamuziki Yemi Alade amemshambulia mtumiaji wa Twitter aliyemuumbua kuhusu kuchanika kwa mavazi yake kwenye moja ya post katika mtandao huo. Picha hizo ziliambatana na ujumbe wa kujigamba kwa kusema kuwa mimi ni mrembo mwenye kipaji cha hali ya juu, mkarimu na wa kipekee, unaweza kunidhania ni malaika. So ndipo mtumiaji huyo wa Twitter anayejiita Darasimi akachukua picha moja na kuzoom sehemu hiyo na kuipost akiuliza ni mimi pekee ndio nimeona hili? So bila hata ya jambo kupoa, Mama Africa akamjibu hivi: picha hii iliwekwa kwa dakika 3 zilizopita na huo ulikuwa muda wa kutosha kwako kuzoom na kutweet ujinga wako. Fikiria kama ungezingatia undani wa maisha yako kwa namna hii, ungekuwa bora zaidi, ungekuwa mahali pazuri zaidi kwa sasa. So haya ndiyo majibu ya Yemi Alade baada ya mtu huyu kupost picha yake ikiwa nguo yake imechanika. So hii ni story iliyo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii huko Nigeria. So story nyingine ambayo ili trend zaidi kwa mitandao ya kijamii ni hii hapa. Mtandao mpya wa kijamii wa Threads ambao unamilikiwa na kampuni ya Meta ya Marekani inayomilikiwa na mtandao mwingine kama Facebook, Instagram na WhatsApp umefikisha watumiaji milioni 30 kwenye siku yake ya kwanza ya kuzinduliwa.
CEO Mark Zuckerberg ameonyesha furaha yake baada ya ongezeko kubwa ya watumiaji walio download app ya Threads ambao kwenye saa 7 za mwanzo walifikia milioni 10, lakini saa chache baadaye wakaongezeka na kuvuka milioni 30. Threads ni mtandao ambao unatazamiwa kuleta ushindani mkubwa sana kwa mtandao wa Twitter ambao sasa upo chini ya bilionea Elon Musk, ambapo watumiaji wa Instagram ambao wako verified wamepewa upendeleo maalum ya kuwekewa tiki za blue papo hapo wanapojiunga na Threads. So hizi ni habari kubwa zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi. So story ya mwisho ambayo tuliandalia kwa siku ya leo ndani ya Kalizawiki ni hii hapa. Neymar apigwa faini ya bilioni 8. So hii ndio story ambayo ilitrend zaidi kimataifa zaidi. Mamlaka nchini Brazil mapema hii imesema nyota wa soka Neymar alipigwa faini ya rai bilioni 16, dola milioni 3.33 kwa kukiuka sheria za mazingira wakati wa ujenzi wa jumba lake la kifahari kusini mashariki mwa Brazil. Ujenzi wa nyumba yake ulikiuka sheria kuhusu matumizi na usafirishaji wa vyanzo vya maji safi na mchanga, ingawa msemaji wa Neymar alikataa kuzungumzia suala hilo. Makazi yake yapo katika mji wa Mangaratiba kwenye pwani ya kusini ya jimbo la Rio de Janeiro nchini Brazil. Shirika la mazingira la Mangaratiba katika taarifa yake mapema wiki hii limesema ukiukwaji wa mazingira ulifanyika kutokana na ujenzi wa ziwa maalum la bandia kwenye jumba hilo. Mbali na faini hiyo, kesi hiyo itachunguzwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa eneo hilo, polisi wa serikali na ofisi ya ulinzi wa mazingira, kati ya mashirika mengine ya udhibiti wa mazingira. So hii ndio story ambayo ili trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko Brazil. So na ndio mwisho wa Kalizawiki. Tukutane next time, same place, same time on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Bey. Chao chao.